Kubadili mtazamo wake kuhusu uzalishaji wa chakula kwa kukumbatia kilimo na ufugaji mbadala ili kuimarisha maisha kupitia mafunzo yanayotolewa na shirika moja lisilo la kiserikali. Baadhi ya wakazi sasa wanahusika na upanzi wa mimea shambani pamoja na ufugaji wa nguruwe, sungura na kuku, shughuli ambazo zinalenga kuimarisha maisha na kuongeza chanzo cha mapato. Geoffrey Ondieki na taarifa hii kamili.
Kwa muda mrefu, jamii ya Samburu imetegemea zaidi ufugaji wa mifugo ya kiasili, lakini mabadiliko ya hali hewa na changamoto za kiuchumi yamechochea utafutaji wa njia mbadala za kuimarisha maisha. Lengo la mradi huu ni kuhamasisha jamii kutumia vyakula mbalimbali vyenye virutubisho ili kukabiliana na tatizo la utapiamlo ambalo limekuwa changamoto katika baadhi ya maeneo ya Samburu.
Ukifuga ng'ombe, adui wanakuja wanachukua, wanabaki zero kabisa, hata hakuna kitu tena utatumia. Sasa hii nimeanza kutumia kuku, hakuna watu wanakuja kuchukua ama hakuna hata wanyama wanakuja kuchukua. Hiyo kuku inanisaidia, inakuwa nyumbani.
Nimeshangaa ya kwamba nguruwe ati ni 80,000, nguruwe moja kubwa kabisa ambaye sio hata pesa ya ng'ombe. Nimeshangaa.
Wakazi wanasema kuwa kupitia mafunzo haya wamepata ujuzi mpya wa kuzalisha chakula karibu na mazingira yao na kupunguza utegemezi wa chakula kutoka nje.
This one will make them engage in businesses because once you keep your rabbits, you go and sell them. You keep your chickens, you sell eggs, you sell chickens, and even pigs, when you keep them, you go and sell.
Miradi ya kilimo na ufugaji mbadala itatazamiwa kuwa sehemu ya suluhisho la kujenga jamii yenye uwezo wa kujitegemea na kukabiliana na changamoto za lishe.
They have also been doing issues of small livestock. Small livestock are rabbits, poultry, even some are doing pigs. I know culturally it has some issue, but people are doing it just to sell it. So in terms of diversification, when you rely on different agro enterprises, if one fails, you have one to bounce back.
Geoffrey Ondieki, TV47 Samburu.